Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tangu nitoke hapa kipindi kile ilikuwa mwezi wa 5. Nilipomaliza mitihani yangu nikapigiwa simu kuhusu kazi. Kuna bosi mmoja wa kampuni ya magari alinipigia simu kabla mitihani ile tulikuwa tunafanyia Bunju.
Okay. Ukiwa unafanya mitihani, bosi, simu za kazi zinaingia, ukiwa unapigiwa wewe.
Ehe, kuna simu za kazi zilikuwa zinaingia. Ehe, napigiwa, nikawa napigiwa simu. Sasa nasema hizi simu vipi? Mimi nafanya mtihani natokaje?
Eh.
Siwezi, na mtihani ni wiki nzima.
Ndio.
Nilikuwa siwezi kutoka. Nikasema kama riziki yangu ipo ipo tu. Nikafanya mitihani, nikamaliza. Ile kumaliza ndo nikapigiwa simu na huyo bosi wa kampuni ya magari Dodoma.
Okay.
Kwanza ni mamangu aliona tangazo kwenye WhatsApp. Kuona tangazo kwenye WhatsApp, mwalimu mwenzie aliposti, akamfuata. Anahitajika mhasibu. Mamangu akamfuata yule, akamwambia mimi nina mtoto wangu kamaliza chuo. Akasema basi sawa, we ngoja niongee naye, nitumie tu CV yake. Basi mama akamtumia CV yangu. Kumtumia CV yangu ndo yule bosi sasa kunitafuta. Kipindi kile bado nilikuwa huko Dar. Akanitafuta akaniambia, ehe, unaitwa Gladness? Nikamwambia ndio. Akasema sasa nilikuwa nakuhitaji uje Dodoma kwenye interview. Nikasema sawa. Akasema nakutumia nauli uje.
Eh?
Aliniambia ananitumia nauli nije.
Yaani boss tena unaenda kwenye interview nauli ya kwake.
Ehe, akasema basi nataka uanze kazi leo, tunakufanyia orientation leo leo.
Eh?
Yaani siku hiyo hiyo nimetoka pale.
Siku unaenda kufanya interview.
Ehe, basi akanikabidhi kwa wawili, kaka fulani hivi ofisini na mdada.
Eh.
Huyu hapa jamani, msaidie kumfundisha fundisha nini kazi nini. Yaani mwenyewe sikuamini kwanza. Sijaandika, sijafanya interview ya kuandika. Yaani kanipitisha tu kwa kuongea. Maana pale ukikaa lazima kwanza ukutane na bosi labda ufanye ya kuandika ile ya written interview. Basi ndio hivyo nikaanza tu kazi. Kwanza kazi akaniambia tutakuposti utakuwa Dodoma, I mean Morogoro. Nikasema sawa, kwa sababu ile posti ilikuwa inasema anahitaji mhasibu Morogoro. Morogoro tena ana branch yake.
Okay.
Basi ndo nikafanya pale kama wiki 2 hivi, ndo nikaenda Morogoro. Kwenda Morogoro kule tena hivyo nikafanya kazi nini na vitu kama hivyo. Sasa bado simu zilikuwa nyingi. Ilikuwa wiki iliyopita nikakwambia baba, mimi niko hapa lakini mbona hawajanisainisha mkataba? Nimefanya kazi karibia mwezi unaenda mwezi wa pili lakini bado sijapata ule mkataba yani wa kusainisha. Basi ukaniambia kwanza wewe umeridhika hapo? Nikasema kweli kama sijaridhika. Nikamwambia nimeridhika tu. Sema basi mkataba watakusainisha. Nikasema haya sawa. Basi nikakaa, ndo hiyo wiki iliyopita Jumaa ndo napigiwa simu ya huku tena Dar. Ilikuwa mwezi wa 4, kuna rafiki yangu mmoja kwenye grupu aliposti anahitajika mhasibu, tuma CV. Mimi nilimtumiaga mwezi wa 4. Sasa nikasema, yani kwanza nilikuwa sikumbuki. Nilikuwa nishasahau. Kwa sababu mtu unamtumia CV afu hakurespond chochote. Basi ndio hivyo. Sasa huyu Ijumaa bosi wa huku ndo anakuja kunipigia simu. Yaani nilipojua kabisa huyu ni kama mtu anani interview, nikatoka nje pale wasinisikie pale ofisini. Nikaongea naye, akani interview. Sasa mimi nilikuwa sijui kama ni kweli yani ndio ile ndio interview au ndo vipi. Basi akaniuliza pale nini, si unaitwa nani? Akaniuliza maswali. Akasema basi nataka uje Dar. Nikasema ah sawa.
Huyo ni mwingine sasa.
Mwingine kuna kazi hapa ya uhasibu. Nikasema ah sawa. Akasema nakutumia nauli. Basi akanitumia nauli. Kunitumia nauli nikakata ticket ya train. Nikamwambia mimi ndio sawa nakuja. Akasema basi nataka nikuone huku Jumapili ili nikuelekeze mambo ya ofisi, Jumatatu fanya hiyo kazi, uanze kazi. Nikasema sawa mimi nitafika. Kufika huku nikaonana naye, tukakaa pale tukaongea mjadala ya kazini. Akasema sasa kuna software fulani hivi inatumika pale kazini, itabidi nielekezwe ili nikienda pale iwe rahisi. Akasema nakupeleka training wiki moja, itakiwa ishe leo. Nikasema sawa, ndo nikawa naenda training. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, yani leo hivi alikuwa anaongea na mdada mmoja hivi anielekeze kitu, yani leo siku ya mwisho, afu ndo kesho ndo nianze kazi rasmi. Kwenda pale yule mdada ananiambia samahani, nimepata dharura, ngoja niongee na engineer, yani tutaonana next week. Basi alivyotoka tu pale nikamwambia basi mwambie bosi mimi naondoka, tutaonana kesho. Na huyo bosi ninavyoongea hivi jamani, kanipangishia nyumba Sinza, kanilipia kodi miezi 6.
Unaona issue, huyu ni Mungu sasa.
Siku ile nilipokuwa nimekuja hapa, Prophet aliniambia hao wanaokusomesha na watakupatia kazi.
Eh.
Sasa mimi nikawa natafakari ile sentence.
Mnakumbuka wanaokusomesha watakupatia nini?
Kazi.
Ehe.
Sasa nikasema hii statement, nani ananifundisha mimi atakayeniajiri Mimi? Yaani nani? Nilikuwa natafakari nikasema hivi, wewe Mungu, hivi nani pale chuo nikiangalia chuo sioni mwalimu ambaye ananijua kusema kwamba atanipa kazi.
Kwa mazingira ya kawaida ya nje ilikuwa ni kama kitu hakiwezekani.
Akiwezekana.
Kwa sababu hakuna mwalimu ambaye uko naye karibu ambaye unaona hata anaweza akanikumbuka.
Anaweza Ehe. Sasa hii kampuni ambayo sasa hivi, Yaani huyo bosi mke wake ndio madam wa pale Wizi.
Hii kampuni ya sasa hivi. Unafikiri tafasiri yake ni nini? Ni Mungu amefanya. Pigie Yesu makofi sana. Kwa hiyo sasa hivi tayari Mungu ameshafanya kila kitu.
Ndio.
Mungu akubariki sana mwanangu. Pigie Yesu makofi kwa ajili.